SamMisago TV, bonyeza hapa kusubscribe na hapa kupata notifications za habari mpya. Usipitwe.
Magazeti tayari yamekwisha fika katika meza yetu leo. Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Uchaguzi serikali za mitaa ndo jambo ambalo limepewa nafasi kubwa katika magazeti ya leo. CCM yatoa onyo, Chadema yajitoa, ukurasa nambari 2. Polepole anasema uchaguzi huu unaongozwa kwa sheria na kanuni. Wenzetu walijua uchaguzi ni shamra shamra, hawakuwekeza. Mbowe anasema ni busara kwa chama chetu kutobariki uchaguzi, tumeamua hatutashiriki. Jafo anasema anaagiza pingamizi zote za wagombea zishughulikiwe kikamilifu ili haki itendeke. Wadaiwa sugu mikopo elimu ya juu hadharani Jumatano. Jumatano hii itakuwa Jumatano ijayo. Naona mapigo ya moyo ya mbuzi yanaenda mbio. Kwa juu pia atakayeambukizwa ukimwi kwa makusudi kulipa fidia, ukurasa nambari 3. Haya ni yaliyopamba gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania Ijumaa ya leo.
Sawa, Mwananchi, habari kubwa inahusu masuala ya uchaguzi wa serikali za mitaa. Wamejitoa, Mbowe asema kuendelea kushiriki katika uchaguzi huo ni kuhalalisha ubatili. Waziri Jafo ashangazwa na uamuzi huo. ACT Wazalendo kutoa tamko lao hii leo, sijui la kujitoa, sijui la kuendelea. Haya, upande huu pia kuna madai ya Chadema, lakini Rais Trump ateua balozi Tanzania baada ya miaka 3. Kuna habari hapa juu kabisa kushoto inasema hatuajiri wanawake kuonyesha sura ATCL, wamjibu mbunge CCM.
Bwana.
Nakumbuka jana bungeni alisema ATCL haina warembo warefu walionyooka
Ile nilisema ile morphology.
na au wavulana walionyooka.
Ajili watu wa kazi.
Msukuma akasema sasa sisi wengine tunaozaa watoto wafupi wasipate kazi
Wasipate kazi kwa sababu sio mnyoko. Hawajanyoka yani.
walionyooka yani kama
Lakini mbona ukienda pale unakutana na watoto fulani wazuri sana, yani warefu sana.
juzi kati hapa ndege inashuka hivi nikasema mbona imewahi.
Wenye kupokea ndege ile. Unatamani uendelee tu kuangalia maua katika bustani ya Mungu. Bwana.
Si mchezo.
Mtanzania fikra kinifu Ijumaa, uchaguzi serikali za mitaa, Chadema wajitoa, CCM wachekelea, ukurasa nambari 4. Hapa kuna kauli mbalimbali za viongozi. Kuna kauli ya Mbowe, wagombea 60% walirudisha fomu, majina yaliyorudi ni 9%. Tunasema hatukubali, tusikubaliane na dhana watendaji ndio wamekosea. Haya mambo yameratibiwa kwa mujibu wa Mbowe. Wameenguliwa kwa makosa ya kiufundi ambayo msingi wake ni ujinga, sisi hatuhusiki. Wakiulizwa na wasimamizi unafanya kazi gani, unajibu tunapambana tu. Huyo ni Humphrey Polepole. Dorothy Temu wa ACT anasema hujuma hizi hazivumiliki. Hii ni wazi CCM kinaogopa wapinzani. Zaidi ya wagombea wetu 2000 wameenguliwa kwa sababu ambazo wanazitoa hazina maana. Waziri Jafo anasema mimi nipo makini sana, nisingeamini maeneo ambayo najua upinzani upo alafu iwe hakuna waliojitokeza gombea ama majina yao yamefyekwa. Hayo ni ya uchaguzi kuelekea uchaguzi wa serikali za mitaa. Daktari aeleza sababu za ugonjwa wa ini kupewa ARV. Lakini pia habari picha hapa ni mahakamani hapa, mtuhumiwa kesi ya uhujumu uchumi Avinda Seta akiwa mahakama ya hakimu mkazi Kisutu Dar es Salaam kufuatilia dhamana.
Aha. Naam. Nipashe habari kubwa ni uchaguzi serikali za mitaa, Chadema jitoa uchaguzi huo, yatoa tamko zito, ACT Wazalendo yanika vioja wagombea wake kukatwa. Hapa kuna habari picha inaonyesha makamu wa rais Samia Suluhu Hassan akiagana na katibu mtendaji wa Jumuiya ya Maendeleo Kusini mwa Afrika SADC Dr. Stergomena Tax baada ya kufungua mkutano wa siku 5 wa mawaziri wa sekta ya afya na ukimwi wa nchi 16 wanachama wa jumuiya hiyo jijini Dar es Salaam hapo jana. Lakini hapa kushoto ni waziri wa afya, maendeleo ya jamii, wa jinsia, wazee na watoto Ummy Mwalimu. Musukuma toa tahadhari kuhusu mapato jiji Dodoma. Lakini habari nyingine nasema hukumu kesi kina Malinzi ya kwama, raia na wawili wa China wanusurika kifungo kwa kulipa milioni 591. Ungeambiwa wewe hiyo ndugu yangu, tungeleta chakula tu.
Bwana, ni balaa sana, ni balaa kweli kweli. Majira, gazeti huru la kila siku, serikali za mitaa, uchaguzi, Jafo ajitosa sarakasi za uchaguzi wa mitaa, Seti Rugemalira ngoma bado nzito, lakini aua kwa wivu wa mapenzi ajeruhi she ajiua. Huko ni Busekera mkoani Mara, wilaya Musoma vijijini mkoani Mara, aua kwa wivu wa mapenzi, ajeruhi shehe ajiua. Lakini katika habari picha, Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Ali Mohamed Shein akimsikiliza Rais wa Mahakama ya Afrika ya Haki za Binadamu na Watu, kulia kwake hapo ni Jaji Sylvain Ore akiwa na ujumbe wake wa majaji walipofika Ikulu Zanzibar kwa mazungumzo jana. Lakini kwa juu, mwanafunzi afariki kwa jaribio la kutoa mimba, ukurasa nambari 3. Lakini pia kwa ndani zaidi, wajawazito wanaojifungulia amana kutozwa 75,000 hadi 250,000. Undani wake utapata hapo. Kesi ya Kabendera yaahirishwa, hakimu wake ateuliwa jaji, ukurasa nambari 4. Lakini Kalemani anasema gesi tulionayo lazima itumike kujenga uchumi wa viwanda. Hii ni Majira, gazeti huru la kila siku.
Tuangazie lugha iliyokuja na ndege The Citizen.
Ndege meli hiyo.
Meli hii ilikuja na meli hii. Sawa. Trump hatimaye ateua balozi nchini Tanzania. Huyu ni Dr. Don J. Wright. Habari ukurasa wa pili. Lakini habari nyingine ni ripoti inaonyesha 40% ya korosho yasafirishwa nje ya nchi. Chadema wajitoa pia uchaguzi serikali za mitaa. Hapa inaonyesha habari picha kuonyesha viongozi mbalimbali wa Chadema wakiwa wameshika mikono kuashiria kwamba wamefikia maamuzi ya kujitoa kushiriki katika uchaguzi huo wa serikali za mitaa. Kasero.
Na Daily News Ijumaa linaandika makamu wa Rais Samia Suluhu Hassan anasema afya kwa wote haiepukiki. Amesema hayo jana wakati akifungua mkutano wa mawaziri wa SADC wanaohusiana na masuala ya afya na ukimwi. Na hapa katika habari picha akihutubia kutano hilo kubwa kabisa ambalo linafanyika jijini Dar es Salaam. Lakini pia mjadala kuhusiana na barabara ambazo zimepewa kiasi kidogo cha fedha za mzozo mkubwa ama mjadala mkubwa katika vikao vya jana vya Bunge. Kwenye habari nyingine ni huko Dodoma jana, serikali kuambiwa ni kuanzisha mamlaka itakayohusiana na kuratibu masuala ya makazi ikiwemo kodi mbozi, ikiwemo kodi pango, kodi za pango za ambazo wananchi wa Tanzania wamekuwa wakililia sana. Unakuta leo baada ya mwezi mmoja unapandishiwa kodi bila sababu za msingi. Kwa hiyo mamlaka itakuwa inafanya kazi hiyo.
Nilisikia pia jana pia ule utaratibu wa kulipa kwa mwaka.
Kulipa kwa mwaka, kulipa kwa mwaka,
Lukuvi alisema hapana bwana, wewe lipa ulicho nacho, mwezi mmoja mzuri au wiki
Mbozi ulipe kwa mwezi mmoja, kubaliane. Wiki sasa kila siku utakuwa unaama bana.
au kwa siku. Mbona kwenye zile nyumba za wajalewa ondoka kesho watu tunalipa tu kwa siku.
Unamaanisha za wageni. Nyinyi mnaita guest house.
Kutoka da alafu unaenda. Naam, The Guardian pia habari kubwa inazungumzia makamu wa rais Samia Suluhu Hassan alivyotaka viongozi ama mawaziri hawa wa SADC kuwa na mkakati ya pamoja katika swala zima la afya kwa nchi hizi 16 wanachama. Ndio habari kubwa ambayo imejiri katika gazeti hili la The Guardian. Lakini habari nyingine pia inasema chini ya nusu ya hizi sim card, so chake nini, line za simu ndio zimesajiliwa NIDA
Line za simu. Kwa milioni 12 nimeona pia milioni 12 wamesajiliwa kati ya milioni 44. Na unajua mwisho lini Mbozi? Desemba 31.
Disemba 31. Kwa hiyo mzee, nikikupigia teja unampigia hapatikani, ukaidi nimekuponza.
Hapatikani. Kwa hiyo kuanzia Januari mosi 2020. Na Zainabu Katimba, mbunge wa vijana kutoka mkoa wa Kigoma, anawakilisha vijana, aliuliza swali jana bungeni akitaka serikali iwaruhusu kwa njia nyingine watu wasajili simu bila kuwa na vile vitambulisho vya NIDA au zile namba.
Aha.
Lakini waziri akasema njia iliyopo sasa hivi inayotambulika uwe na namba.
Na ni nzuri hiyo, ili hata ukituma message zako zile tuma salio huku unakamatwa mapema tu.
Tuma salio nitumie kwa namba hii, tunakukamata tu vizuri Mbozi.
Hii mimi nimependa, tumeibiwa sana.
Tugeukie sasa kwenye michezo na burudani. Champion Yanga kazi imeanza, Mkwasa afanya mambo. Mikataba 8 ya mapro yapitiwa upya, panga lingine lapita, kamati ya fyekwa. Samatta amefichua udhaifu wa Liverpool. Kaburu ashuhudia Simba ikiushindwa mfupa wa Prison. Kwa hasira za Yanga unaambiwa ndanda kazi mnayo. Zahera anasema anarudi Tanzania kuifuata Simba. Kwa kurasa za nyuma, Champion anasema Arsenal fukuza Emery mchukue Rogers. Messi na Griezmann bado Ni maji na mafuta. Wale wa kubeti amkeni amkeni, nini kinaendelea? Rashford awachana kina Masho. Ili ni gazeti la Champion lilivyojipambanua hii leo.
Bingwa, gazeti la Bingwa maalum kwa michezo na burudani. Mkwasa ifumua Yanga, kikosi kitakachoivaa Ndanda hadharani, arejesha mfumo ulioaliza Ruvu Shooting 7-0. Na hapa kunaoneshwa kipa Faruku, pembeni Jafari Sonso na Yonda, ni katikati Abdul kulia, midfidi wanne Sibomana, Daudi Shishimbi, Kaseke, mbele kuna Balinya na mutu ya watu, mutu ya Kongo, mutu mkubwa Molinga.
Molinga Falcao Ndama yeye bado yupo mzee mwenyewe, nitakuja kukwambia hapa kwenye gazeti, amesema yeye bado yupo sana.
Hivi hajaondoka na mzee. Na Simba ya dunda kwa Prisons, sifa tu za Prison. Walazimishwa suluhu uwanja wa Taifa, lakini Liverpool yampa dili Samatta, Son amzawadia Gomez bao. Ni uwanja wa Uhuru, kumradhi. Lakini ukurasa wa nyuma, Young mambo mazuri yatakuja tu. Mzigoni Bayern Munich yawekea fungu, yamwekea fungu Arsene Wenger. Lakini kuna Mwagito hapa chini anasema yailai kitu na boksi.
Uko kwenye katuni hapo sasa.
Mpira ule wa tennis rafiki yangu umegonga sehemu nani pale.
Sema sasa mimi unataka niwe mtabiri ndio sijaiona.
Sehemu sio nzuri.
Daily News anakuambia Prisons wa ikaba Simba, na Zahera anasema bado yupo yupo, lakini sio Yanga. Ataendelea kubaki hapa nchini Tanzania. Lengo lake ni kuanzisha kituo cha soka cha kulelea vijana kuanzia miaka 9 hadi 14. Kwa hiyo
Kanogewa.
yupo bado yupo amenogewa. Lakini pia kesi ya malinzi ya ile ya rushwa imeahirishwa hadi Novemba 21. Newcastle na West Ham wamuwinda Samatta. Tumeangalia pia kwenye michezo na burudani. Samatta bwana anawindwa na hivyo vilabu viwili vikubwa.
Nipashe Simba Prison hakuna mbabe, mafande hao waendelea kushikilia rekodi ya kutopoteza mchezo msimu huu. Yanga Ndanda hapatoshi bara, lakini Samatta anukia Newcastle na West Ham. Haya ni ndio mafanikio hayo. Ukifanya vizuri utakula na
Na kuitungua, kuna watu wameshindwa kutupia nyevuni pale Anfield, lakini kile kichwa kile kati ya vichwa ambavyo alivitabasamia sana kocha Jurgen Klopp wa Liverpool, yani anashangaa, yani anakishikilia kichwa kile, sema haya nikuta mzee. Simba yanalazimishwa sare uwanja wa Uhuru. Osemse aimwagia sifa safu ya ulinzi Prisons. Tambo za ndanda Yanga kuhitimishwa leo na Ngwanda. Hii ni Majira.
Aha. Aha, mengi yameandika kuhusiana na Prison na Simba, lakini Yanga hii leo na Ndanda, lakini pia bila kusahau dili lile la Summer Goal. Naam, hatuna la ziada katika mapitio ya magazeti ya siku ya leo, lakini pia kwa niaba ya wote walioshiriki katika Jambo Tanzania nitoe shukrani tu. Mimi ni Mbozi Katala Isero.
Naam. Shukrani sana kwa Wakatara.
Safi sana, shukrani, shukrani.
Naweza kuita kwa Wakatara au Ngozi hiyo inabaki.
Unaona vyovyote hata kiela Katala sawa tu. Mimi ni Mbozi Katala, kwa heri kwa sasa, uwe na wikendi njema.
SamMisago TV, bonyeza hapa kusubscribe na hapa kupata notifications za habari mpya. Usipitwe.